Naam, ni Novemba 16. Karibu sana mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Mpenja TV. Tuendelee kuizungumza michezo kwa pamoja. Na leo tumepata wasaha mwingine mzuri wa kuzungumza na mchambuzi lakini pia ni mdau wa masuala yote ya kisoka hapa nyumbani, Ibrahim Masud Maestro. Na hisi tunamfahamu kwa uzuri zaidi. Tunagusia mambo mawili matatu ikiwemo leo klabu ya Simba Sports imefanya mkutano wa waandishi wa habari na kutangaza mkakati maalum wa kwenda kuanzisha hamasa kuelekea mchezo wao wa kimataifa ligi kuu klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Asec Mimosas Novemba 25. Tutaenda kugusia hapa namna gani ambavyo tunautazama mchezo huo kuelekea pia katika michuano mbalimbali. Mimi naitwa Kaina, salia nami mwanzo hadi mwisho. Nyuma ya kamera nilikutana na Bruno Kalolela na kusogezea picha safi kabisa mwanzo hadi mwisho. Karibu Ibrahim, habari yako?
Salama tu.
Salama kabisa.
Alhamdulillah.
Sawa. Mambo ni mengi zaidi yanaendelea huko ikiwemo ligi ya kandanda hapa nyumbani. Kwa mtazamo mawili matatu, hali ipoje kwanza?
Of course ligi inaendelea, ligi ni nzuri, ligi ni kubwa, ligi imekuwa na ushindani mkubwa sana hivi sasa. Na nadhani mwisho wa siku issue ya TV rights nadhani imetengeneza mazingira mazuri ya kufanya kila mmoja apambane. Unaweza kuona kwa sababu wachezaji wanalipwa mishahara, so wanafanya wajibu wao jinsi inavyotakiwa. Vilabu pia vidogo vinapambana, lakini vikubwa bado vimeendelea kuonesha msuli wao, vinaonekana bado ni vikubwa na vinafanya vizuri. Nadhani unaweza kuona wanaowakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa, unaweza kuona power yao jinsi ilivyo, lakini pia bado kumekuwa kuna preparations za hali ya juu sana kwa vilabu vingine ambavyo vinapokutana na vilabu hivi vikubwa katika michezo ya NBC Premier League. So to me naweza kusema kwamba ligi ya season hii imekuwa ni nzuri na moja kati ya ligi ambazo imekuwa sasa ina mvuto na kufuatiliwa sana, sio ndani lakini pia hata nje ya nchi, katika kando ya nchi ya mipaka ya Tanzania imekuwa ikifuatiliwa sana na imefikia tu watu sasa wamekuwa wakinunua vingamuzi wa Tanzania ambao wanaishi sehemu mbalimbali nje ya nchi, ughaibuni na wapi, wakifuatilia ligi yao kwa sababu since itangazwe kuwa ni miongoni mwa ligi bora barani Afrika katika ligi tano, nadhani imekuwa ni kichocheo pia hata cha wachezaji wengine wa kimataifa mbalimbali kuja kulipo kuja kucheza mpira hapa Tanzania. Yeah.
Mtazamo upoje kuelekea tunzo ya Simba? Tunaona tayari wameshaiandaa mkakati wa kuitembeza kwa mashabiki wao bwana.
Of course ni kitu kizuri kwa sababu ungeweza kuzoea kuona tuzo hizi zinaweza kwenda kwenye vilabu vikubwa kama vya Wydad Casablanca, Raja Casablanca, National Ahli, lakini nadhani this time around mashabiki wa Simba wametoa kile ambacho kinastahili kutoka, na bahati nzuri kwenye mashindano mapya wao ndio wamekuwa wa kwanza. So it's a proud kwao kuweza kupata tuzo hii kwa shindano la kwanza kubwa katika bara la Afrika ambalo lina utajiri mkubwa, kwa sababu ni shindano ambalo zawadi zake ni kubwa na hata preparation zake in terms of pesa ambazo wanapewa vilabu kushiriki ni kubwa kwa kweli. So nadhani it's a honor to them.
Mashabiki zao wanapitia wakati mgumu sana kipindi cha swali cha kupoteza mchezo dhidi ya mtani wao Yanga Sports. Na naona wanajaribu kuwatuliza. Italeta advantage yoyote katika kuwapoza kuelekea mchezo wao huo wa tarehe 25?
Of course for what I know, mashabiki wa Simba mara nyingi wamekuwa ni watu ambao wanakuwa wanasahau vitu vingi ambavyo vilikuwa vigumu mara moja sana. Unajua kufungwa na Yanga sio mara ya kwanza. Umefungwa, umeshafungwa na Young Africans, lakini nadhani cha kusikitisha sana ni kipigo kikubwa cha bao 5. Hichi ndicho ambacho kimewasikitisha sana, kwa sababu katika siku za karibuni nadhani Simba haijawahi kufungwa na Yanga kiasi kikubwa hicho. Lakini wanapaswa kufahamu pia hizi ni hali ambazo pia hata wenzao wameweza kukutana nazo, kwa sababu Simba ishafunga Yanga nne hizi, ishafunga Yanga bao 5. Kwenye mazingira haya ya kawaida, na wao wanapaswa kujua kwamba hakuna timu ambayo haiwezi kufungwa duniani na hakuna timu ambayo haiwezi kufungwa kiasi hicho cha bao. Unaweza kuwa na timu kubwa kama Brazil na inafungwa katika ardhi ya nyumbani bao 7. Ujiangalie mara mbili mbili. Dabi kubwa Ahli Zamalek, kuna mtu anafungwa goli 5. Kuna mtu anafungwa goli 4. Dabi ya mwisho Zamalek, Ahli Zamalek walifungwa goli 4. Umeona eh? Ukiangalia kwenye mazingira mengine hayo, Barcelona Real Madrid, watu washafungwa hizi 5-5, washafungwa sana. Real washafungwa goli 5, wana super squad. Barca washafungwa 5, wana super squad. So to me, nachokiona wanapaswa pia kusahau vitu kama hivyo na kuona kwamba hii imepita, kwa sababu na wao kama timu pia walioshinda wanastahili pia kushinda, na walishinda kwa sababu timu yao haikucheza vizuri. Sijui umeelewa? Yaani Yanga walicheza vizuri zaidi ya Simba. And that's why. So sometimes nyakati ngumu zinatokea kama hivyo. You have to accept nyakati hizo ngumu na kuacha maisha mengine yaendelee. Yeah.
Kumekuwa na mapungufu mengi zaidi ambayo tafsiriwa kuonekana katika klabu ya Simba hasa kwa upande wa wachezaji wakiwa uwanjani, na tunatarajia kuenda kuona mchezo dhidi ya ASEC Mimosas Novemba 25. Kikosi kipo vile vile, mabadiliko hamna licha ya mwalimu kuachwa na klabu. Ni namna gani ambavyo unawatazama Simba wanaenda kuwa wapinzani wa aina gani kwa ASEC Mimosas?
Yani Simba ile ile ambayo ilifuzu kwenye Champions League. Either imefuzu kwa mbinde unasema ama kwa vipi, lakini imefuzu kwenye mazingira hayo. Lakini zipo sababu kadhaa ambazo zinatengeneza mazingira hayo yasisababishie Simba ifuzu the way Simba wanataka. Walishawahi kuset standard zao na kuwa moja kati ya timu ambazo zinaweza kupiga pasi nyingi na kuweza kucheza soka zuri, lakini pia kushinda. Sijui umeelewa. So moja kati ya vitu ambavyo ni vigumu ni kusadiki kile ambacho kinaendelea katika nyakati nyingine ambazo ni ngumu. Nimewahi kusema mara kadhaa, I don't believe kama kulikuwa kuna pre-season nzuri kwa Simba. Pre-season sidhani kama ilikuwa nzuri. Kwanza mwalimu amekaa Brazil nadhani 2 weeks, wakati timu ikiwa imeweka camp, nadhani inajiandaa, lakini pamoja na hivyo timu imekwenda kwa mafungu. Hata ufanyeje, take this note, unapo fail kwenye preparation utaanguka. Unapokuwa huna foundation, even kwenye mazingira ya kawaida, kwenye maisha ya kawaida, msingi bora ndio unaweza kutengeneza nyumba nzuri. Simba haikuwa na msingi mzuri kwenye preparations za pre-season. That's why watu wengi wanaweza kuona matatizo kama haya yanatokea. Lakini hawakusajili, no, wamesajili. Wamesajili wachezaji wazuri, kuna baadhi ya wachezaji, asilimia kubwa ya wachezaji kadhaa wamekuwa ni MVP katika mataifa yao. So the most kinachotakiwa kuja kurekebishwa ni matokeo ama matukio ya preparations ambazo zilikuwa zimetokea ndio yanaweka hapa walipofika. Wako na nafasi wakati wa mwendelezo, kwa sababu wana wachezaji ambao wana qualities na nini, na bado pia wachezaji wenyewe wanapaswa kutambua kwamba wako na quality kubwa, lakini wana
Wana madeni.
deni kubwa, kwa sababu kufungwa goli 5 na mtani inaweza kuwa ngumu sana. Unaweza kufungwa na timu nyingine lakini usifungwe. Simba ishafungwa goli 6 na CDA Dodoma. Nadhani bado ulikuwa mdogo, hata nadhani ulikuwa hujazaliwa.
Historia ipo lakini tulisoma
Wamefungwa goli 6 na CDA CCM Kirumba pale Mwanza. It was 1982 83 if I'm not mistaken. Hivyo. Lakini unafungwa vipi? Unafungwa kwa sababu haujakaa vizuri, yani haujajiweka vizuri, unafungwa kwa sababu hiyo. Walifungwa goli 6, lakini hakukuwa na kelele nyingi sana. Zilikuwepo, hazikuwepo nyingi sana. Lakini huku nyuma Simba ishafungwa pia na Yanga goli 5 miaka hiyo ya nyuma. Hapa katikati katika siku za karibuni kwenye modern world, kwenye kizazi ambacho kipo, ndio bado watu wamekuwa na ugeni na jambo hili. Lakini bado pia wanayo haki ya kuhoji, kwa nini tutafungwa? Of course tungefungwa goli 1, 2 sawa, 2-1, lakini tutafungwa goli 5. Kuna kipindi hapa Simba haikuwa na timu nzuri sana, lakini haikuwahi kufungwa ile dio ya bao. So nadhani hiki ndicho ambacho kinakuwa kina wasumbua sana. Lakini kwenye mazingira ya kawaida they have kuweka tena mambo yakae yaendelee. Na wao kama players wajioni kama wana jukumu la kuweza kurekebisha ile hali ya mambo. Kwa sababu before that Simba ilikuwa haijafungwa, Simba kuja kufungwa na Young Africans. Sio, umeelewa? Before hapo unaweza kuona kwamba walicheza vizuri, ni timu ile ile ilicheza vizuri katika michuano ya African Football League. Wamecheza vizuri pamoja na kwamba pia walikuwa na makosa mengi. Sio kucheza vizuri hawakufungwa kwa sababu walikuwa na timu kubwa, bado Ahli pia nao walitupa nafasi nyingi sana. Kama Ahli kuimaliza game ongeza kuimaliza Dar es Salaam, kwa sababu Ahli ilitengeneza nafasi. First half tu yenyewe ilitengeneza nafasi 4 ambazo hazikuwa tena mushkil. Kwa hiyo ina maana ongeweza kuimaliza game hapo. Hii ilikuwa ni red alert kwa Simba. Lakini baadaye wakapanga vizuri, wakaenda kucheza pia Cairo. Bado kulikuwa kuna makosa madogo madogo, lakini wali at least yalipungua. Ikawa 1-1 ukiacha mechi Dar es Salaam. Lakini mechi ya Young Africans makosa yalikuwa ni mengi kuliko yaliyojionyesha katika mechi ya Ahli.
yale yaliyojionyesha Ahli
Yalikuwa ni mengi sana. Commitment ilikuwa ni ndogo, wachezaji walicheza kwenye kiwango duni, walikuwa na makosa mengi. That's a problem. So to me naweza kusema kwamba kwa swali lako ni kwamba players are supposed to know kwamba commitment ya kwao ni kubwa sana kuipigania badge ya club kama ambavyo wenzao Young Africans wanaweza kupigania badge ya club.
kujituma.
Yes.
Sawa, nakumbuka mchezo wa mwisho wa Simba dhidi ya ASEC hapa nyumbani, lakini hata ugenini walivyoenda kule Ivory Coast. Hapa walifanikiwa kufunga magoli 3, lakini kule walifungwa magoli 3-0. Kipindi hicho Aziz Ki yupo na Aubin Kramo yupo katika kikosi cha ASEC. Ni namna gani ambavyo unawatazama sasa Simba wakiwa na wimbo mkubwa ya kwamba backline yake imekuwa ikiruhusu idadi kubwa sana ya magoli na namna ambavyo ASEC tunawaona wepesi zaidi katika kutengeneza magoli? Unayaona idadi ya magoli mengi zaidi?
Of course umezungumzia wachezaji wawili ambao wameondoka, walikuwa ni key players kwenye kikosi cha Arsenal. Sio wawili, ndio na watatu, kwa sababu Aubin Kramo ameondoka amekuja Simba, lakini Aziz Ki alishaondoka akaja Young Africans, lakini nadhani nafahamu aliondoka muda muda. Bado pia kuna mchezaji mmoja wa kiungo
Yule wa ASEC.
mchezaji wa ASEC ambaye alienda Algeria, nadhani ameenda Uzma kama sikosei. Mmoja kati ya wachezaji wazuri sana wa kiungo wa ASEC pia ametoka. Nasahau jina lake. Ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana, lakini kumbuka kwamba wachezaji wengi kutoka West Africa wako na ile commitment na ile hunger and desire kuweza kufanya kitu. Wachezaji Ivory Coast, Senegal, Cameroon ni wachezaji ambao wana uwezo wa kuweza kufanya kitu. Nadhani bado I believe kuna wachezaji wengine watakuwa wameziba nafasi kina Aubin Kramo, kina Aziz Ki. Kwa hiyo I believe bado ile timu itakuwa ni nzuri. Wamefuzu kwenye Champions League group stage kwa mara nyingine tena. So to me bado naweza kusema kwamba Simba need to be prepared, kwa sababu stage unayokwenda, every stage kwenye mashindano, shindano lolote inakuwa ni ngumu kuliko vile ambavyo umefikiria. So they meet team ambayo ni standard ya Champions League. Usiseme si ASEC imepungua. No, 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 la hasha. Nasisitiza kusema kitu kimoja. They have players ambao wako na ile hunger and desire, big qualities. Wachezaji wengi kutoka West Africa wana quality kubwa, inawezekana kwa halipi mapesa mengi kama huku, lakini bado ile vision na ile focus ya wale wachezaji ikatengeneza timu bora sana. So nadhani Simba has to be prepared.
Mwa Daniel Cadena ndiyo amekaimu nafasi ya kocha mkuu wa klabu ya Simba. Tumemwona dhidi ya Namungo namna ambavyo amekihimili kikosi. Sasa hivi tunatarajia pengine tukamwona tena dhidi ya ASEC, maana ndio mwalimu aliyekuwepo mpaka sasa hizi. Unamwona akiwa na nafasi yoyote ya kuweka mabadilisho katika kikosi cha Simba?
Mabadiliko kwenye kipindi, of course timu itakuwa ni ile ile, kwenye mifumo itakuwa ni ile ile alikuwepo. Sidhani kama anaweza kuongeza vitu vingi, ataongeza vitu vichache tu, lakini zaidi ya yote Cadena anahitaji motivation kwa wachezaji. Wachezaji watapokuwa motivated, ina maana ya kwamba wataweza kumpa kile ambacho anakistahili, kwa sababu ukiwa na ari ya kufanya kitu unatengeneza mazingira ya kuweza kumudu kile ambacho unaambiwa kukifanya. So mwalimu akisema, anapotengeneza mazingira ya kusema kwamba tutacheza kwenye mfumo huu, ili tushinde, tutacheza hivi hivi, anatakiwa asaidiwe na wachezaji. Kwa hiyo wachezaji wanapaswa kufuata kile ambacho mwalimu anakisema, lakini wakati huo huo na wao kuwa na ile tamaa ya kuweza kufanya kitu ya kushinda. Ni mechi ya kwanza inachezwa katika uwanja wa nyumbani. Unapocheza katika uwanja wa nyumbani, kitu cha kwanza, alama tatu za kwanza ni muhimu sana. Unapocheza kwenye group stage, home games, sema ile home ground advantage is the first thing unabidi uwe nacho ili uweze kutengeneza mazingira mazuri ya kumaliza vizuri kwenye group stage, kwenye mechi sita. Mechi tatu za nyumbani, alama 9 by hooks and crooks, by hooks or crooks, lazima uzipate. Bila hivyo ina maana huwezi kwenda kwenye group stage, kwa sababu believe me, hata hao wengine wanaweza kutumia pia home ground advantage vizuri katika viwanja vyao vya nyumbani. So to me what I'm saying ni kwamba players kama players supposed to have ile hunger and desire ya kuweza kushinda, na nadhani preparation from the team, hiyo ndio kitu cha kwanza cha msingi sana. Yeah.
Lakini maestro, tunaiona kama ile tabia ya mazoea. Wanasema bwana, sisi Simba tukiwa katika michuano ya kimataifa tunakuwa wazuri sana. Kwa hiyo tatizo la kufuzu robo fainali ilo kwetu sio geni. Kwa namna hii unawaona imani hiyo waendelee nayo ama inabidi wajipange zaidi?
No, I'm saying not this time, kwa sababu wameona jinsi gani walifuzu kwenye group stage, hawakushinda mechi. Nadhani kanuni zimewapa advantage. Ukianza kuangalia lile ndio unaanza kujua ugumu uko wapi. Kwa hiyo kwanza wasome kutokana na lile, then ndio ujue hakuna kitu cha mazoea kwenye football. Hakuna. Hakuna kitu cha mazoea. Wako waliozoea kila siku, kina Zamalek, kina nani, wako wapi hao?
Viwango vimeshuka, kila kitu kimekuwa hovyo. Ni kwa sababu ya kutengeneza mazoea, na wao siku hizi wanakutana na watu wakubwa huku. Watu timu pamoja na kwamba ziko katika viwango, yani viko katika nchi ndogo, lakini zimekuwa zinanunua qualities. Sundowns wanakuja wanaumiza tu hao wakubwa huko North Africa. Juzi wamechukua ubingwa. Hii ni timu inatoka Sub-Sahara. So maisha yanabadilika, hakuna maisha ya mazoea.
Wapo wanaosema mwalimu bwana tuletee mwamba ambaye atakuja kufanya vizuri zaidi, lakini wengine wanachangia wanasema sisi kikosi chetu kuna sehemu bado tunahitaji kinolewe vizuri. Kikosi cha Simba kinahitaji masuluhisho sehemu gani?
Oh, to me bado kuna maeneo magumu. You need player mmoja pia kwenye central defense kwa sababu bado defense haina balance. Wako na wachezaji wawili ambao ni ball players. Inonga na mwenzake Che Malone ni ball players zaidi. At least huyu mmoja Che Malone ana uwezo wa kufanya pia cover sana, kuweza kucheza kama halfback wakati mwingine, kuweza kuzuia, kufanya kucut kwenda kwenye kuzuia pembeni, lakini bado Inonga ni ball player zaidi. So nadhani timu inakosa pia balance hiyo. Alipokuwepo Onyango, of course timu ilikuwa ina balance, sababu kuna mtu ambaye alikuwa lazima unaweza kumtuma akafanya kazi zote chafu yani. Sasa hivi aliyeko ni Kenneth Juma ambaye kwenye style ya uchezaji unaweza kumfananisha na Onyango. Na sema yeye hana game times nyingi sana, lakini nadhani pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatakiwa kuwepo kwenye kikosi. Lakini timu inahitaji balance ya namna hiyo. Lakini bado pia timu inahitaji balance katika sehemu ya midfield. Kumekuwa kuna wakati mgumu sana kwenye midfield.
Kuna Fabrice pale.
Na Fabrice yupo. Of course unaweza kuwa ni mchezaji mmoja. Timu kama kwa mfano mechi kama Young Africans ulikuwa na idadi ya wachezaji watano against wachezaji wawili. Midfield ya Simba ilikuwa na watu wawili, wakati midfield ya Young Africans ilikuwa na watu karibia watano. Hauwezi kushinda mechi kwenye mazingira namna ile. Fabrice of course is fine. Sometimes Kanuti yupo naye anakuwa on and off. Lakini kama una idadi ya watu wawili against watu watatu mpaka wanne watano, utafail tu yani. Kwa hiyo ina maana ni lazima ubadilishe mbinu, ni lazima ubadilishe. Aima uwe na idadi kubwa ya wachezaji mlingane katika sehemu ya midfield. Leo kama kuna possibility basi utumie wote watatu kwa wakati mmoja, Kanuti, Ngoma na Mzamiru, ili kuweza kutengeneza stability. Lakini kingine kuwe yani timu iwe na uwezo wa kuwa na options. Wachezaji wawe na options ya kupiga pasi. Tofauti Simba wanafanya sana dribbling. Unajua kwa nini wachezaji wanafanya dribbling? Mtu mmoja akichukua mpira anafanya dribbling, ana dribble ya mara ya kwanza, pili ni kwa sababu he's searching for teammate.
Another.
Searching for teammate ambaye hayuko. Unaona tofauti yao labda na Yanga. Yanga wakati wanacheza pass pa pa pa, pa wanaonana, kuna watu wanakuwa kwa karibu. Kwa hiyo options zinakuwa nyingi and that's why wanaweza kupasiana katika sehemu ya midfield.
Hayo inaingia katika makosa ya wachezaji wenyewe ama ni mfumo wa mwalimu?
Of course sasa mfumo, lakini pia yeah, of course ni mfumo, ile ni technical area yote sasa inahusika na hiyo kitu. Kama unazidiwa idadi, why usiongeze idadi ukawa sawa sawa? So hiyo ni tatizo. Kwa hiyo tatizo linaweza kuanzia pale mpaka huko. Inawezekana mwalimu alikuwa na believe kuwa na midfielders wawili ambao wangeweza kukaa pale na kuwa na wingers ambao ni natural wingers ambao wao wanacheza kuzuia tu kusaidia hao fullbacks. Lakini je, hawa watu ndani wanataka kusaidiwa?
Pinzani wapo.
Bado ni kubwa. Umesikia umeelewa vizuri? Unaona, nikupe mfano mwingine mdogo. Young Africans, mchezaji kama Joyce Lomalisa alikuwa anaweza kaingia ndani kidogo akaweka idadi ya midfielders. Akatoka pembeni akaingia ndani, kukawa kuna idadi inaongezeka ya midfielders. Plus Aziz Ki ambaye anakuwa kama second striker, plus Max Nzengeli, plus Pacome, plus Mudathir Yahya. Sasa uangalie idadi ya wale watu. Ukiangalia pia upande na kukuwa na natural wingers hakukuwa nao hao, tulikuwa tumezoea kuwaona kina Mokoko wakicheza huko kama natural wingers, hawakuwepo. Waliocheza ni idadi ambayo ni aina ya midfielders, yani offensive midfielders ambao ni offensive minded players, ni midfielders, wachezaji ambao wana uwezo wa kuchezea chezea mpira wako watano wanafika, wewe una watu wawili. Kwa hiyo huku pembeni bado unaendelea kucheza kusema na watu ambao wataendelea kusaidia kwenye flanks kuwasaidia kina Shabalala pamoja na Kapombe, lakini unasahau ndani kuna idadi ndogo. Hiyo ni shida.
Kwa namna hiyo ina maana mwalimu mpya akija anaanza tena upya.
Of course kuna kazi kubwa sana kufanya. Bado kuna kazi kubwa sana kufanya. Na kama kuna timu nyingine zinaangalia Simba kwenye jicho hilo la tatu, itakuwa ni ngumu. Ndio maana nakwambia hata kufikiwa defense ya Simba imefikiwa sana. Kwa mfano kuna mechi mbili dhidi ya Ahly imefikiwa sana.
Sana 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 na Ahli. Lakini sasa inafikiwa kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya eneo la midfield. So hapa pia ni pagumu. Lakini kingine ambacho nimekiona kigumu ni kwamba creative midfielders. No, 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 no. Yani team kidogo imekosa creative midfielder kwa sababu kupasia, nataka kupasia mtu, nataka kutoka nikampasia mtu. Nani kakaa kwenye eneo? Lakini huyu midfielder ambaye sasa atatoka na mpira katika eneo lake la katikati, ifike pasi ya mwisho. Hakuna. Hiyo ndio shida.
Sawa, na baadaye kitambo kirefu tunaona pia wapinzani wao Yanga Sports wanaenda kuianza pia safari yao ya michuano ya ligi kuu klabu bingwa barani Afrika. Novemba 24 wanatangulia wao dhidi ya RS Belouizdad. Unawatazamaje Yanga safari yao hii ambayo wanaianza sasa hivi?
I believe wako na form nzuri sana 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 sana. Wana uwezo mkubwa sana, wameonyesha uwezo mkubwa sana soka season iliyopita. Wachezaji walioingia sio wageni na CAF Champions League kubwa, kina Pacome hao, yule yao sijui, wote wako na exposure kubwa. Max Nzengeli wana exposure kubwa sana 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 ya mashindano haya makubwa ya kimataifa, sio wageni. Na haya ndio maingizo ambayo yameweza kuendelea kuiboost Young Africans katika mazingira haya. Bado tukumbuke hawa ni wana finali wa CAF Confederation Cup. Baada ya Champions League, kombe linalofuata. Wamecheza vizuri katika mashindano yaliyopita. Forget about hiyo wamekutana na timu za aina gani. But na wao wanapaswa kugundua kitu kimoja. Sio kugundua, kujua kwamba stage ya CAF Confederation Cup is different na stage ya CAF Champions League. Unapokwenda zaidi, ugumu unaongezeka.
Unakutana na wakubwa zaidi,
So huku ni pakubwa. Kama ni pakubwa, preparation matters most. But I believe Young Africans can win katika uwanja wa nyumbani. Wanaweza kuwin mechi katika uwanja wa nyumbani.
mechi zao za nyumbani.
Lakini mechi zao pia za ugenini walicheza vizuri sana kuna season iliyopita. Inatoa picha ama taswira ya kwamba hata katika mechi za ugenini wanaweza. Issue ni moja tu, ni kugundua kwamba ile ni CAF Confederation Cup, lakini hii ni CAF Champions League. So unakwenda kwa tahadhari, tahadhari, tahadhari. I believe, sina doubt na form yao kila kitu, lakini different ni kidogo tu kwamba hii ni CAF Champions League.
Kama ulivyozungumza, hii CAF ni championship. Yanga wana mfumo wao wa kucheza. Tumewaona wakiwa ugenini, lakini wakiwa nyumbani katika michuano yao walioshiriki msimu uliopita na mpaka kupelekea kutopoteza mchezo wowote ule. Kwa namna hii ambayo kocha Gamondi unamuona anavyo control timu yake na namna wapinzani wake katika grupu lake kuna Ahly na wengineo. Unamuona akiwa kocha wa aina gani katika michezo hii?
Of course amechukua timu ambayo ilikuwa ina ujenzi mzuri sana, imejengwa vizuri, imejengeka vizuri sana, na bahati nzuri uongozi umeongezea watu ambao ni proper. Lakini pia moja kati ya vitu vingine ambavyo unaweza kuviona ni kwamba kumeongezeka, speed ya timu imeongezeka, kucheza kwenye line ya juu kabisa, mabadiliko mengine hayo. Lakini pia naona kama kuna uchangamfu mkubwa zaidi wa wachezaji tofauti labda na msimu uliopita. Ilikuwa ni timu nzuri sana iliyojengwa na Mwalimu Nabi. Of course I like the guy, ameweza kuwa na ujenzi mzuri sana wa timu. Amekuwa ni mwalimu ambaye hata substitution zake zilikuwa ni bora sana. Ni mwalimu ambaye alikuwa na kitu. Kama pia naye angekuwa na wachezaji ambao wameongezeka kama hawa, ina maana pia msimu huu angefanya kitu kingine kikubwa zaidi. Luckily enough, bado mwalimu Gamondi amechukua timu katika mlengo ule ule. Na mind you, hawa makocha wanaokuja wa kigeni hawaachi kupigiana simu na kuambiana umeondoka kwenye timu, kuna nini? Nini kilitokea? Timu inacheza, mimi nakuja kuchukua timu iko na mfumo, kwa sababu unajua mimi nakwenda sehemu nyingine, timu inacheza katika mfumo gani? Nilikuwa nacheza kwenye mfumo huu, kuna watu fulani hivi na hivi, kuna fulani alikuwa anasumbua, kuna fulani alikuwa asumbui, kuna mchezaji fulani na uwezo huu. Okay, na wale waliongezea, basi kwa sababu ni mwalimu mkubwa, unaweza ukachanga vizuri kata zako, ukaweza ukaifanya timu kwa uzuri. So he's very good coach kwa sababu kuna vitu amebadilisha, timu imekuwa na uchangamfu zaidi, timu imekuwa na speed, ukabia high line, haikuruhusu uweze kucontrol game muda mwingi, muda wakati wote wanataka kukaa na mpira.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naam, huyo alikuwa ni Ibrahim Masud Maestro. Tulizungumza naye hapa mawili matatu, haswa kuiangazia michezo ya kimataifa Simba dhidi ya Asec Mimosas Novemba 25, lakini ametoa mtazamo wake pia kuelekea mchezo wa Yanga Sports Club Novemba 24. Ni namna gani ambavyo umeuangazia, mangapi ambayo unahisi yapo sawa kabisa? Kuonyesha comment yako hapo chini na sisi tuweze kuipitia yapi ambayo unayatazamia. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram, lakini nyuma kamera kutana na Bruno Kalolela, utampata hivyo kupitia kurasa yake ya Instagram. Asante sana.
Oh, in! Wow!